Nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, nguru, vitu vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, nguru, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe, jinsi wewe. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo kuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Nikitembea pote duniani, ndege, ndege huimba na wasikia, milima, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahi. Nikitembea, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahi. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie
I pray that the gift of the Holy Spirit may operate every time in this meeting. The gift of the Holy Spirit, the presence of the Holy Spirit, the authority of the Holy Spirit, the guidance of the Holy Spirit. Let it be present in this meeting today. In the name of the Lord Jesus, let it not be a formality, Lord. Let it not be fun. Let it be the presence of God. Let it be the oracle of God. Oh, Jesus. Jesus.
Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way, Lord, have your way. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way, Lord, have your way. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way, Lord, have your way. Lord, I give you my soul. Lord, I live for you, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way, Lord, have your way in me. Lord, have your way in me. Lord, have your way in me.
Yes, Lord, have your way. Jesus, have your way in me.
Hallelujah.
My desire. This is my desire.
We worship you, Lord.
This is my desire to
We worship the name above every name.
have your way, Lord. The cry of my heart is to love you and to live in the touch of your hands every day of my life, oh
Lord, I lift you on high. I lift you on high today, Lord.
Thank you, Jesus.
Oh, I give you my soul, Lord.
Worthy is the Lamb.
Lord, I give you my life. I give you my soul.
Lamb.
I give you my life. I give you my soul.
Wherever we are, let us worship the King of Kings.
Thank you, Jesus.
Let us give him all the glory and all the honor and all the power and all the praise.
Let your presence be in this place. Holy Spirit, move in a mighty way, God. We need your presence in this place.
We honor your name.
Sharamakatamando. Ora mama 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 satara baba bosi.
You deserve the glory and honor.
Yes.
You deserve the glory and honor.
Yes.
Thank you, Jesus.
Yes, Lord Jesus.
You deserve the glory
Oh, yes.
and the Lift your holy, you deserve the glory and the honor and the honor.
Come on.
Lord, I lift my hands in worship as I lift your holy.
You deserve the glory.
You deserve the glory.
Thank you, Jesus.
Oh, yes, and the honor.
Bless the name of the Lord Jesus.
Lord, I lift my hands in worship as I lift your holy.
Oh, Jesus.
You deserve the glory and the honor.
You deserve the glory, Lord.
Lord, I lift my hands in worship as I lift your holy name. For you are great.
Oh, yes.
You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else, Lord, for you are great.
Oh, yes.
You do miracles so great.
You do miracles. Glory to God.
There is no one else like you.
Hallelujah.
There is no one else like you. For you are great.
Thank you, Lord.
You do miracles so great.
You do miracles of praise.
There is no one else like you.
Jesus.
There is no one else like you. For you are great.
You are great God.
You do miracles so great.
You do miracles of praise.
There is no one else like you.
Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord.
Hallelujah. There is no one else like you. Wewe ni mkuu, watenda maajabu. Wewe ndiwe wa pekee. Wewe ndiwe wa pekee. Wewe ni mkuu, watenda maajabu.
Wewe ni mkuu Bwana. Thank you, Lord.
Wewe ndiwe wa pekee. Wewe ndiwe wa pekee. Wewe ni mkuu, watenda maajabu.
Wewe ni mkuu Bwana Yesu. Thank you, Lord.
Wewe ndiwe wa pekee. Wewe ndiwe wa pekee. Wewe ni mkuu, watenda maajabu.
Thank you, Lord.
Wewe ndiwe wa pekee.
Hallelujah.
Wewe ndiwe. You are great.
You are great.
You do miracles so great.
Oh, yes.
There is no one else like you.
This is the worship I like.
There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you.
Jesus.
There is no one else like you. Yes, Lord, there is no one else like you in our lives.
We love you, Lord, for you are great.
Yes, there is no one else like you.
Bless your name, we thank you, Lord Jesus.
In heaven above, on the earth beneath. You're the one that is worthy of all our praise. And we are here to worship you. We are here to lift up your name this morning. We are here to give you all the glory and all the honor, Father. We are here to celebrate you, O God. All that you have done, all that you are in our lives, Lord. We praise you.
Praise your name.
Even as we say, Pokea sifa
Hallelujah. Oh yes. Lord, we give you praise.
Majestic is your name. Lord, we give you praise.
Let's give you praise.
Lord, we give you praise.
Lord, we give you praise.
Lord, we give you praise.
Thank you, Lord.
How majestic is your name. Lord, we give you praise.
Lord, we give you
How majestic is your name.
Thank you, Jesus.
Lord, we give you
Lord, we give you praise.
How great is your holy name, Jehovah.
Lord, we give you praise.
We give you praises this morning, dear God.
Lord, we give you praise.
We give you praise this moment, oh Jehovah, in the name of Jesus.
Lord, we give you praise.
We declare majesty is your holy name, oh dear Father.
This is a time to give you praise.
Great is your faithfulness, Jehovah, in the name of Jesus. We worship and we adore you, Jehovah. And we give you all the glory, we give you all the honor in the name of our Lord Jesus Christ, oh God.
Oh God, Jesus.
This is the day that Jehovah you have made, and we will rejoice and be glad in it, oh dear Father, because of your greatness, because of the majesty of your holy name, oh God, in the name of Jesus.
Yes, yes, yes. Yes, yes, Lord. Yes, Lord.
We bless and we adore you, Jehovah.
Blessed be your name today.
Thank you, dear God, this morning. We worship and we adore you, Jehovah.
Hallelujah.
We bring our praises unto thee, dear God, because you deserve it in Jesus' mighty name.
Thank you, Lord.
My Father, I pray this morning that as we worship and adore you, Jehovah, as we sing praises unto you, may it be acceptable unto you, Jehovah, for it is coming from a pure heart, O God, in the name of our Lord Jesus Christ, O God.
Thank you, Jesus.
We thank you because of an opportunity, dear Father, that you have created for each one of us, O God, who are here in this house, oh dear God, and those who are watching us online, oh Jehovah, in the name of Jesus.
Lord, we give you praise.
Wherever they are, dear Father, I pray that God, your praises reach unto thee, dear God, in the name of Jesus. May your attentive ears, oh dear Father, hear the cry of your people this morning, to the glory and to the honor of your holy name. We thank you because of this service, oh Jehovah. As we begin, dear God, may you begin with us, oh dear Father. May your Holy Spirit, oh dear Father, accompany us, oh dear God, in everything that we do, Jehovah, that all glory and all the honor will come back unto you, Jehovah, when we see your grace and your mercies working in our lives this morning. We worship and we adore you. In Jesus' mighty name we pray.
Thank you, Lord.
Amen. Hallelujah.
Thank you, Lord. We bless you.
Amen, church. Wow, it's another day that the Lord has made.
Amen.
I am feeling great in the presence of the Lord, knowing that it is not by it's not by my strength, it's not by might, it's by the Spirit of God.
Amen. Oh, yes. Lord, we give you praise.
It is God who have given us, each one of us, an opportunity to come to his presence today. And one thing I am assured is that God never does anything in vain. Whatever he does, he does with a purpose and according to his plans. The Bible says, for I know the plans I have for you. God knows the plan he has for each one of us. And him giving you an opportunity, it is good to take it and to grab it and to bless it and to do his will this morning. Amen. I know there are so many people who inside them, they might think they have no reason to praise the Lord. They might think they have no reason even to come before the Lord, because maybe you are feeling like you have been left alone. But I tell you, God has never disappointed either who trust in his holy name. He have ears, he hears. He have eyes, he sees what is happening in your life. You know, there is a word in the book of Psalms, chapter 94 and verse 9. Amen. The book of Psalms, chapter 94, verse 9, the Bible says, hallelujah. I hope even those who are watching us online, you have opened your Bible in the book of Psalms, chapter 94 and verse 9. The Bible says, if you start from verse 8, understand, you senseless among the people, and you fools, when will you be wise? He who planted the ear, shall he not hear?
He who formed the eyes, shall he not see? He who instructs the nations, shall he not correct? He who teaches man knowledge, the Lord knows the thoughts of a man, that they are all futile. Blessed is the man who you instruct, O Lord, and teach out of your law. Amen. Amen. My word this morning, my encouragement this morning is that God is the one who created you. God is the one who have allowed any situation, any circumstances that you are in this morning to happen, because he is sovereign over everything. Praise the name of the Lord.
Amen.
And because he have ears, he is hearing the cries that you are making this morning. He have eyes to see the place where you are hidden, the place where you have been maybe put in isolation. If you're in quarantine, corona, anything, there is nothing that our God does not know.
Yes.
All that he is looking for us this morning is that what Jesus instructs us in the book of Matthew chapter 7 and verse 7. He only wants you to seek, to knock, and to ask, and he will answer all your problems.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord. I want to take this opportunity to welcome everybody to this service, even those who are watching us online, wherever you are, in your house, in your bedroom, in the kitchen, in your sitting room, even those who are in the hospital, know that God is around.
Amen.
Know that Jesus is looking for you this morning that he can bless you. He is looking for you this morning that he may do something new, something that you have been calling for, something that you have been asking for. He is hearing your cries. He is seeing your transgressions. He is seeing everything that is happening in your life. And he is looking for you this morning that he can bless you. Just worship him. Just acknowledge him, and everything will be well in the name of our Lord Jesus Christ. Bwana asifiwe. So I want to welcome all of you.
Amen.
This is our main service. We worship together. We praise the name of the Lord together. And then we wait and see. For he says, wait and see what he's going to do to those who trust in him. Amen.
Amen.
Amen. Worship team, lead us into two songs, and then the preacher, Bishop, will start and give us the word. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
It is wonderful to be in the presence of God and even to know that He knows everything that we are going through. He knows. He understands. Amen. And we want to praise Him and give Him all the glory. Regardless of what we are going through, our God is still God on the throne. And He is going to lift us today through His word and even through the praise and worship session. Amen. Amen. Tutasema pokea sifa Bwana wa mabwana. Hakuna mwingine kama wewe. Amen. And I encourage you, wherever you are watching us from, please join us together. You can stand up on your feet and clap your hands and shangilia Bwana, yeye ni mwema. Hallelujah. Come on, lift up your hands and give him Jesus a praise. Hallelujah. Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa Bwana wa
Yesu ndio nani?
Mwamba.
Ninataka niwakaribishe wote ambao muko katika mitandao asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kweli kabisa hiyo worship mimi huwa inanibariki sana. And you know we can even worship and go home. The Bible says that worship will go forever.
Amen.
Biblia inasema kuabudu kutaenda milele.
Kwa hivyo nataka niwaulize hawa waimbaji wetu,
I just want to request the singers,
kwa nini tusiimbe injili iende mbele?
Yeah.
Injili iende mbele.
why don't we sing that song?
Na mkumbuke social distance, eh? Social distance, social distance. Social distance pia.
Ndio hiyo.
Wakati tunaimba injili iende wapi?
Mbele.
Mbele.
Injili iende mbele. Don't tuongoze injili iende. Na tuimbe sisi wote. Hata wewe uko nyumbani na kuona Nancy Mahogo, ninakuona Masi Nyambura, ninakuona Paul Mwangi, Jacinta, naona watu wengi, hata Nancy Muli, naona mwingine Njoki, naona hata ndugu wetu Burare, naona Helen Njuguna na Oliver, watu wengi hapo wamekuwa connected. Kwa hivyo mahali mlipo, tunataka kuimba injili iende mbele.
Amen.
So wherever you are, we are singing, let the gospel continue. Let the gospel go ahead.
Forward. Go forward.
Come on, let's go for it. Iende mbele. Come on.
Yende mbele injili yo. Yende mbele injili ya Yesu. Yende mbele injili yo.
Oh yes.
Yende mbele injili yo. Oh, yende mbele injili yo. Yende mbele injili ya Yesu. Oh, inaponya injili yo.
Hallelujah.
Inaponya injili ya Bwana.
I love it.
Oh, inaganga injili yo. Inaganga injili ya Yesu. Inaganga injili yo. Inaganga mioyo ya watu. Inaganga injili yo. Inaganga mioyo ya watu. Ndio maana.
Iende mbele injili.
Oh, ndio maana. Oh, iende mbele. Oh, inaweza injili yo. Inaweza injili ya Yesu. Oh, inaweza injili yo. Inaweza injili ya kweli.
Oh, iende mbele injili.
Oh, ndio maana. Oh, ndio maana.
Hallelujah.
Oh, ndio maana. Oh, inapenya injili yo.
Oh, Rabashalaba.
Inapenya mioyo ya watu. Inabadilisha injili yo. Oh, yabadilisha mioyo ya watu. Ndio maana. Oh, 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 ndio maana.
Hallelujah. Thank you so much.
Asanteni sana.
Iende mbele injili.
Let the gospel move forward.
In every circumstance, in every situation, let the gospel go ahead.
Katika kila hali, katika kila hali,
Amen.
injili iendelee mbele.
Amen.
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 Father, we thank you this morning
We
Baba yetu, twakushukuru asubuhi ya leo
as we continue to hear your word.
tunapoendelea kulisikia neno lako.
We pray for the presence of the Holy Spirit.
Tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu.
Give us an ear to hear, Lord.
Utupe sikio la kusikia Bwana.
We want to hear from you.
Tunapenda kusikia kutoka kwako.
We know the word of God brings change in our lives.
Tunajua neno la Mungu hubadilisha maisha yetu.
The word of God is our solution.
Neno la Mungu ni Suluhisho kwetu,
May you be in our presence.
ukawe katikati yetu, katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. God bless you so much as you sit down wherever you are.
Mungu wetu awabariki sana tunapoenda kukaa popote ulipo.
I know that many people are listening to the word of God.
Ninajua watu wengi wanasikiliza neno la Mungu,
And I believe this morning that God has a word for you.
na ninaamini asubuhi ya leo Mungu ana neno kwa ajili yako.
This morning I woke up very early.
Asubuhi ya leo niliamka mapema sana.
I had a morning service with Kameme TV.
Nilikuwa na kipindi cha asubuhi na runinga ya Kameme.
By 7:15 I was preaching.
Saa 1:15 nilikuwa tayari na hubiri, na sasa nimerejea hapa.
And now I'm back here. We must serve God when it is day.
Lazima tumtumikie Mungu kukingali mchana.
And as I have said, the gospel must continue.
Na kama vile nimesema, Injili lazima iendelee mbele.
There are so many obstacles.
Kuna vikwazo vingi, kuna vizuizi vingi, kuna mapungufu mengi, lakini habari njema lazima iendelee.
There are so many hindrances. There are so many shortcomings. But the good news must continue. It's amazing the word of God has always had obstacles.
Ni ajabu sana kwamba neno la Mungu mara zote limekuwa na vizuizi.
From the days of the apostles, the days of the prophets, the days of Jesus, the gospel has obstacles.
Tangu siku za mitume, siku za manabii, tangu siku za Yesu, Injili mara zote imekuwa na vikwazo,
But nothing has ever blocked the word of God.
lakini hakuna kitu kimewahi zuia neno la Mungu.
And that's why the Bible teaches us, heaven and earth shall pass away,
Ndio maana Biblia inatufundisha dunia na mbingu zitapita,
but God's word will never fail.
lakini neno la Mungu halitanyauka kamwe.
Say amen for that.
Sema amina kwa hilo.
God's word will never fail.
Neno la Mungu halitanyauka kamwe.
That's why we must cleave to that word.
Ndio maana lazima tushikamane na hilo neno
In every circumstance of life, we must hold onto the word of God.
katika kila hali ya maisha haya. Lazima tushikilie neno la Mungu.
The word of God gives us hope.
Neno la Mungu hutupa matumaini.
The word of God gives us future.
Neno la Mungu hutupa mustakabali.
And that's why I want to encourage you from wherever you hear me.
Na ndio maana nakutia moyo popote unaponisikiliza.
When you listen to this word of God,
Unaposikiliza neno hili la Mungu, utaenda kuwa na matumaini.
you are going to have hope. Since last Sunday, I spoke about the power of the Holy Spirit.
Tangu Jumapili iliyopita nilinena juu ya nguvu za Roho Mtakatifu,
And I said that the church
na nikasema kwamba
cannot continue without the power of the Holy Spirit.
kanisa haliwezi kuendelea pasipo nguvu za Roho Mtakatifu.
The church cannot move.
Kanisa haliwezi kwenda mbele.
The church cannot have authority
Kanisa haliwezi kuwa na mamlaka pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
without the power of the Holy Spirit. And that's why I want to keep pressing and saying
Na ndio maana nataka kuendelea kusisitiza
the victory of the church in the book of Acts
ushindi wa kanisa katika kitabu cha mitume
was because the presence and the anointing of the Holy Spirit was there.
ilikuwa ni kwa sababu upako na nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwepo.
But because of the dryness of today,
Lakini kwa sababu ya ukavu ulioko leo,
we see that there is a lot of limitations.
tunaona ya kwamba tuna mapungufu mengi.
But I believe that God wants to return the church
Lakini ninaamini Mungu anataka kulirejesha kanisa likarudi kwenye nguvu.
back to the power. When the church goes back to the power of the Holy Spirit,
Kanisa litakapokuwa limerejea kwenye nguvu za Roho Mtakatifu, uamsho utakuja.
revival will come. Hallelujah.
Haleluya.
I was studying slowly this week the book of Acts.
Nilikuwa ninasoma taratibu katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
And since the infilling of the Holy Spirit,
na tangu pale ujazo wa Roho Mtakatifu,
the church continues to progress.
kanisa lilipata maendeleo.
The church continued to gain ground.
Kanisa likaendelea kupata mizizi.
The church continued to have more authority.
Kanisa likaendelea kuwa na mamlaka.
Even when they were persecuted,
Hata walipokuwa wanateswa,
the Bible says great grace was with them.
Biblia inasema neema iliyozidi ilikuwa pamoja nao.
Because where there is the presence of the Holy Spirit, there's much grace.
Kwa sababu alipo Roho Mtakatifu kuna neema nyingi.
That's why I'm calling the man of God.
Ndio maana ninawaita watumishi wa Mungu.
This is a time to come back to that power.
Huu ndio wakati wa kurudi kwenye hiyo nguvu,
To seek the presence of God in our life.
kutafuta uwepo wa Mungu katika maisha yetu, uwepo wa Mungu katika huduma zetu.
The presence of God in our ministries. You can see how these apostles,
Unaweza kuona vile hawa mitume
they spoke the word of God with boldness.
walinena neno la Mungu kwa ujasiri.
Chapter 4 of the book of Acts and verse 13.
Sura ya 4 kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 13.
I don't want to read verse 13. I want to read verse 33.
Sitaki kusoma 13, nataka kusoma 33.
The outcome of the church holding the power
Matokeo ya kanisa likiwa limeshikamana na ile nguvu,
and the church not backsliding.
na kanisa ambalo halirudi nyuma,
Man fixing the vision.
watu wakiendelea kukaza macho yao kwenye maono ya Yesu Kristo.
The eyes on the vision of Jesus Christ. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
The Bible says here in verse 33, and with the great power the apostles gave witness to the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them.
Biblia inasema hapa mstari wa 33, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
With great power.
Kwa nguvu nyingi.
Can you read that word well?
Soma vizuri hilo neno.
And with great power,
Kwa nguvu nyingi
the apostles of Christ gave the witness of the resurrection of Jesus.
mitume wa Kristo wakashuhudia juu ya kufufuka kwa Yesu Kristo,
And great grace was upon them all.
na neema nyingi ikawa juu yao wote.
This is what I want to press this morning.
Hiyo ndio nataka kusisitiza asubuhi ya leo.
From the baptism,
Kutoka pale kwenye ubatizo,
even with persecution,
hata pamoja na mateso,
the church never lost its power.
kanisa halikupoteza nguvu yake.
They went every day, God increasing and bringing growth to their lives.
Waliendelea kila siku, Mungu akiwaongezea na akileta makuzi katika maisha yao.
And as I always say, the apostles had one message.
Na kama vile huwa ninasema, mitume walikuwa na ujumbe mmoja,
And this revelation message was building every day.
na huu ujumbe wenye ufunuo ulikuwa unajenga kila siku.
Do you know the more the Holy Spirit dwells in us, the more He reveals the treasure of Jesus in us?
Unajua, zaidi Roho Mtakatifu anavyodumu ndani yetu, ndivyo zaidi anafunua hazina ya Yesu ndani yetu.
It is when we stay in the Holy Spirit
Ni mahali tunapokaa katika Roho,
that the Holy Spirit continues to reveal the plan and purpose of God in our lives.
hapo ndipo huwa anaendelea kufunua mpango na kusudi la Mungu katika maisha yetu.
And that is how we can continue to be men and women who are rich in the Holy Spirit.
Na hivyo ndivyo tunaweza kuendelea kuwa wanaume na wanawake matajiri katika Roho,
Our messages will be powerful.
na ujumbe wetu utakuwa na nguvu, shuhuda zetu zitakuwa na nguvu, mahubiri yetu yatakuwa na nguvu.
Our testimonies will be powerful. Our preaching will be powerful. This can only happen when we maintain and stay in the presence of the power of the Holy Spirit.
Hiyo inaweza tu kufanyika wakati tunapodumu na kukaa katika nguvu za Roho Mtakatifu.
And that is where the early church stayed.
Na hapo ndipo kanisa la mwanzo lilidumu.
And the Bible says with great power.
Na Biblia inasema kwa nguvu nyingi,
And this great power is what is missing in the church of today.
na hiyo nguvu ndio inapungua kanisani leo.
This great power brought these men to be bold.
Hii nguvu ya ajabu iliwafanya hawa watu wawe wajasiri.
They could not fear death.
Hawangeogopa mauti, hawangeogopa kukamatwa, hawakuogopa jela, hawakuogopa mateso.
They could not fear to be arrested. They did not fear prison. They did not fear persecution. There was a great boldness.
Kulikuwa na ujasiri mkuu.
The power of God was in their lives.
Nguvu za Mungu zilikuwa katika maisha yao.
They preached the resurrection of Jesus.
Walihubiri kufufuka kwa Yesu.
The cross of Jesus was their message.
Msalaba wa Yesu ulikuwa ujumbe wao.
The revelation of Jesus and Him crucified
Ufunuo wa Yesu aliyesulubiwa ulikuwa ndio ujumbe wa kila siku.
was the message of the day. The gospel was not diluted.
Injili haikugoshiwa.
Great power was with them.
Kulikuwa na nguvu nyingi katikati yao.
Great boldness was with them.
Kulikuwa na ujasiri katikati yao.
There was revival in the presence of those men.
Kulikuwa na uamsho katikati ya wale watu.
And the Bible says healing was taking place.
Na Biblia inasema uponyaji ulitendeka, mapepo yalifukuzwa, nguvu za giza zilifukuzwa.
Demons were chased away. Powers were chased away. There was no authority that could stand in their presence.
Hakuna mamlaka mengine yangesimama katikati yao.
I tell you, those men, even when they pray,
Na kuambia hao watu hata walipoomba,
the prayer they prayed was shaken.
mahali waliombea palitikisika.
Diseases could not hold the power of God.
Magonjwa hayangeweza kustahimili nguvu za Mungu.
People that were possessed, they could not stand the power of God.
Watu waliopagawa hawangestahimili nguvu za Mungu.
There was revival in the book of Acts.
Kulikuwa na uamsho katika kitabu cha Matendo.
You can even remember one morning they were going to prayer.
Unaweza hata kukumbuka asubuhi moja walikuwa
Found a man standing at the gate of the temple.
Wakakuta mtu amekaa kwenye lango la hekalu.
I think that should be chapter 3 of the book of Acts.
Nafikiri ni katika kitabu cha Mitume sura ya 3.
The Bible says, now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali.
The hour of prayer.
Saa ya kusali.
This is telling you, because of the presence of the Holy Spirit,
Hii inakuambia kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu, maombi yalikuwa hai kanisani.
prayer was alive in the church. The hour of prayer, the hour of seeking God.
Saa ya kusali, saa ya kumtafuta Mungu.
The church cannot maintain the Holy Spirit if they are not so much spiritual, even in prayer.
Kanisa haliwezi dumisha nguvu za Roho Mtakatifu kama hawajazama kwenye maombi.
When the Holy Spirit is present,
Wakati Roho Mtakatifu yupo, maombi yako hai, ushirika uko hai, upako wa Mungu upo.
prayer is alive. Fellowship is alive. The anointing of God is there. The hour of prayer, this man of God was there.
Saa ya kuomba, hao watu walikuwepo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I tell you, it's powerful.
Nakwambia ina nguvu.
And a certain man, lame from his mother's womb,
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye
was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called the Beautiful,
alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri,
to ask alms from those who entered the temple.
ili aombe sadaka kwa wale watu walioingia ndani ya hekalu.
Now listen here.
Sasa sikiliza hapa.
Who seeing Peter and John
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana
about to go in the temple, asked for alms.
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
And fixing his eyes on them with John, Peter said, looking unto us.
Na akimkazia macho Petro pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Now listen, this is a beggar.
Sikiliza. Huyu ni mlemavu anayeomba.
This is a lame person.
Huyu ni mlemavu, ni kiwete.
Now the men of God are going to the temple to pray.
Watumishi wa Mungu wanaenda hekaluni kuomba.
And you can see these guys waiting for money.
Na unaweza kuona huyu mtu anasubiri apewe kitu, sadaka.
But these men were full of God.
Lakini hawa watu walikuwa wamejawa na Mungu.
I love their statement here.
Ninapenda walivyosema.
They fixed their eyes on him.
Wakamkazia macho.
And Peter said, listen, you a young man.
Na Petro akasema, sikiliza wewe kijana.
That so he gave them his attention,
Akawaangalia
except expecting to receive some coins.
akitarajia kupata kitu kwao.
Then Peter said, silver and gold I do not have,
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu,
but what I have I give to you.
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
In the name of Jesus Christ of Nazareth,
Kwa jina la Yesu wa Kristo wa Nazareti, simama uende.
rise up and walk. What touches me here is that we have no silver,
Kinachonigusa hapa ni kwamba hatuna fedha, hatuna dhahabu.
we have no gold, we are just men of God.
Sisi ni watumishi wa Mungu tu.
3 a.m. in the morning.
Saa 9 alasiri,
Ana ni ya usiku.
alfajiri,
Masaa ya maombi ni ya usiku, saa 9 ya usiku. These guys, kama hujui saa ya maombi ndugu, ni saa 9 ya usiku.
saa 9 ya alfajiri, saa 9 ya alfajiri.
Nyinyi mmezoea kwenda maombi mchana, lakini nataka nikwambie saa ya usiku, saa ya maombi ni saa ya usiku,
You always go to pray during the day. But I want to tell you, when you want to pray, the best hour is 3 a.m.
wakati hata ndege za angani na kila mtu amelala.
When everything is silent.
But there is a man here now waiting for money.
Lakini hapa kuna mtu anangojea pesa.
And now these guys come here,
Na hawa watu wamemkuta.
full of the Holy Spirit, full of God.
Wamejawa na Roho Mtakatifu. Wamejawa na Mungu.
I love this.
Ninapenda hili.
They did not ignore him, but told him, sir, we are like you, we don't have money.
Hawakumpuuza. Lakini walimwambia, we Bwana, sisi ni kama wewe tu, hatuna pesa.
But the only difference is that we have God, is that we have Jesus, and we can give you what we have.
Lakini tofauti yetu na wewe, sisi tuna Mungu. Sisi tuna Yesu. Na tunaweza kukupa tulicho nacho.
Listen to me, my dear listener.
Nisikilize vizuri mtazamaji.
You cannot give what you don't have.
Huwezi kupeana ambacho hauna.
And because of the emptiness of the church,
Na kwa sababu ya utupu uliopo kanisani,
that's why we are not seeing these things happen.
ndio maana hatuoni haya mambo yakifanyika.
The churches are empty.
Makanisa ni matupu.
Preachers are empty.
Wachungaji, wahubiri ni tupu.
Christians are empty.
Wakristo ni tupu.
The flesh has taken over.
Mwili
Come to the power.
Ndio maana Mungu analiita kanisa lirejee kwenye nguvu.
The church must come back to this attitude.
Lazima kanisa lirudi kwenye nia hii.
The church must be occupied by the Holy Spirit.
Lazima kanisa lijawe na Roho Mtakatifu.
Men of God must be consumed by the Holy Spirit.
Watu wa Mungu lazima wamezwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
Then we are going to see miracles.
Na hapa tutaenda kuona miujiza, tutaenda kuona maajabu.
Then we are going to see wonders. Remember the promise of Jesus that you shall do more than I have done.
Kumbuka ahadi ya Yesu ya kwamba mtafanya zaidi ya niliyoyafanya.
I am expecting for those days when miracles are going to happen.
Ninatarajia hizo siku wakati miujiza itafanyika.
I saw them in the 80s.
Niliona miujiza miaka ya 80, nikaiona miaka ya 70, niliiona miaka ya 60,
I saw them in the 70s. I saw them in the 60s. But the church entered into corruption.
lakini kanisa liliingia kwenye ufisadi.
But now Jesus is cleaning his church.
Lakini sasa Yesu analisafisha kanisa lake.
Jesus is building his church.
Yesu analijenga kanisa lake.
Jesus is bringing order in his church.
Yesu anarejesha utaratibu kanisani.
This power is going to come back.
Hii nguvu itarudi.
And when this power come back, we shall be like this man.
Na wakati hii nguvu itarudi, tutakuwa kama huyu mtu.
Silver we don't have.
Sisi hatuna fedha, dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa
Gold we don't have. But what we have, we give it to you in the name of Jesus Christ of Nazareth.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Rise up and walk.
Simama, tembea.
And from that minute, the Bible says, this man rose up and he stood with his feet and he walked.
Na kuanzia dakika hiyo, Biblia inasema huyo mtu akainuka, akasimama na miguu yake, akatembea.
He was never a beggar anymore.
Hakuendelea kuwa mwombaomba, akaanza kufanya kazi zake, kwa sababu uwepo wa Mungu na ule nguvu ya uponyaji ya Mungu ilikuwa katika nyumba ya Mungu siku hizo.
He started doing his own works because the presence of God and the healing power of God was in the house of those days. Brothers and sisters, once again, it is a calling from God.
Ndugu zangu na dada zangu, mara nyingine ni mwito kutoka kwa Mungu.
Let us open our hearts.
Hebu na tufungue mioyo yetu.
Let us walk in repentance.
Hebu tutembee katika toba.
Let us walk in the presence of God.
Hebu tutembee katika uwepo wa Mungu.
Whatever is broken, whatever is hindering, let God come and cleanse us.
Kile ambacho kinatuzuia, chochote kinachoweza kutukwaza, hebu na Mungu aje atusafishe.
And this morning we can cry again.
Na asubuhi ya leo tunaweza kulia tena kama nilivyosema Jumapili, tunaweza kulia tena kama Daudi.
As I said on Sunday, we can cry again like David. Oh God, why don't you come and revise us again that your people may rejoice?
Ewe Mungu, kwa nini usirudi tena na ukatuhuisha tena ili watu wako wakufurahie?
Whatever can hinder revival,
Kile kinaweza zuia uamsho, kila dhambi, dhambi yoyote, tunataka kutubu mbele za Mungu.
any sin, any fault, we want to repent before God. I want to see revival back to the church.
Ninataka kuona uamsho umerejea kanisani.
I want to see that boldness.
Nataka kuona huo ujasiri.
I want to see the church gaining back its voice.
Nataka kuona kanisa likipata tena sauti yake.
I want to tell men of God today,
Nataka kuambia watumishi wa Mungu leo,
and I know this is a word of prophecy,
na ninajua hili ni neno la kinabii,
things are not going to be easy again.
mambo hayataenda kuwa mepesi tena.
It is you as a man of God
Ni wewe kama mtumishi wa Mungu,
who is going to be equipped
wewe ndiye utakayevikwa na uwe imara na ufike mahali hautakuwa mtepetevu, utakuwa imara, utakuwa umeimarika, utakuwa tayari kwa ajili ya matokeo yoyote.
and to be strong and to come to a place you are not vulnerable. You are strong, founded, ready for any consequences. Jesus said, you'll be hated by in my name.
Yesu alisema, mtachukiwa kwa ajili ya jina langu, mtawekwa gerezani kwa ajili ya jina langu, mtateswa kwa ajili ya jina langu.
You shall be put in jail for my name. You shall be persecuted for my name. I want to tell you something.
Nataka kukuambia kitu, hata kama wangekuua,
Even they will kill you, and they will think they are doing the work of God.
wengine watakuwa wakifikiri wanafanya kazi ya Mungu.
So things are not going to be easy.
Kwa hiyo mambo hayatakuwa mepesi, lakini huu ndio wakati wa kanisa kuandaliwa, kanisa liimarishwe, msingi wa Yesu Kristo, ule ujumbe wa kweli wa msalaba umeze maisha yetu, ili sisi wote tukubali kutembea katika njia nyembamba.
So this is the time for the church to be prepared, the church to be founded, the foundation of Jesus Christ, the true message of the cross, to swallow our lives, for us all to accept, to walk on the narrow road. Why did Jesus say narrow?
Kwa nini Yesu alisema ni nyembamba?
Jesus did not say wide.
Yesu hakusema ni pana.
Jesus said walk in the narrow road.
Yesu alisema tembea katika njia nyembamba.
Is that what we read in Mark chapter 9?
Hivyo ndivyo tunasoma katika Marko 9.
Is that what we read verse in the book of Mark, is it Mark or Luke chapter 9? I want to read that verse quickly.
Nataka tusome hilo andiko haraka.
I want to remind, if you want to be my disciple, it's a very simple message that we all know.
Ni ujumbe mwepesi ambao wote tunaujua.
Very simple message.
Ujumbe mwepesi sana.
The Lord says, if you want to be my disciple,
Bwana anasema, ukitaka kuwa mwanafunzi wangu, chukua msalaba wako na unifuate kila siku.
take up your cross and follow me daily. Take up your cross.
Chukua msalaba wako.
This is the time to take the cross.
Huu ndio wakati wa kubeba msalaba.
And the cross means persecution.
Na msalaba unamaanisha mateso.
You know, when we talk about the cross,
Unajua tunapoongea juu ya msalaba,
because of our shallowness of our understanding
kwa sababu ya kupungukiwa na uelewa wetu
and lack of understanding the Word of God
na kupungukiwa na kulielewa neno la Mungu
and the revelation of the Bible,
na ufunuo wa Biblia,
we don't understand that the cross
hatuelewi kwamba msalaba
is not that piece of wood.
sio kile kipande cha mti.
No, the cross.
Hapana, msalaba,
Did you get it? Huh? Matthew 7, yes.
Mathayo 7:13.
I want to read there.
Nataka kusoma hapo.
I know that you know it, but I want to remind you.
Ninajua mnalijua hili andiko, lakini nataka kuwakumbusha.
The Lord says, enter by the narrow gate.
Bwana anasema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba,
For wide is the gate and broad is the way that leads to destruction.
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni.
And listen, and there are many,
Nao ni wengi, ni wengi, wengi
there are many, many who walk in it.
wanaoingilia ule mlango mpana.
Hebu soma hiyo Kiswahili vizuri. Kuna watu wanataka kusikia Kiswahili sawa sawa.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Yes. Listen to me, church.
Nisikilizeni kanisa.
This is Jesus talking to his disciples.
Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake,
And this word is for you and for me.
na hili neno ni kwa ajili yako na mimi.
Enter into the narrow gate.
Ingia kupitia mlango mwembamba,
For wide is the gate that goes to destruction.
maana mlango ni mpana uendao upotevuni,
And there are many who walk in it.
na wengi wanapitia huo mlango mpana.
Not many people who want the way of the cross because it's narrow.
Sio watu wengi wanapenda njia ya msalaba, maana ni nyembamba.
That's why the message of the cross
Ndio maana ujumbe wa msalaba
in the book of Corinth chapter 1 and verse 18,
katika kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza 18,
to them who perish is foolishness,
kwa wanaopotea ni upumbavu, lakini kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
but to us who are being saved, it is the power of God. Can you remind one another, we believers,
Hebu tukumbushane sisi kwa sisi waumini,
as we maintain the presence of God,
tunapodumisha uwepo wa Mungu
we must make sure we are walking on the right path.
lazima tuhakikishe tunatembelea katika njia sahihi, na hiyo njia ni nyembamba.
And that path is narrow. Narrow means it is a road of squeezing.
Nyembamba inamaanisha imesonga.
I have found because many people does not want that narrow road.
Nimekuja kuona, maana watu wengi hawaipendi hiyo nyembamba.
They have taken another way of rebuking every demon on the way.
Wamechukua njia nyingine ya kukemea kila pepo kila mahali.
Any problem comes, ashindwe.
Kila shida ikija, shetani ashinde.
People are rebuking demons from morning to evening.
Watu wanakemea mapepo kuanzia asubuhi hadi jioni.
I am calling you, my dear friend, be equipped in the gospel.
Ninakuita rafiki yangu mpendwa, vikwa na Injili, andaliwa katika Injili, imarika vizuri.
Be prepared in the gospel. Be founded well. It does not matter what power or what authority.
Haijalishi ni nguvu gani au mamlaka gani, wakati umevikwa vizuri, ukitembea katika hiyo njia, utakuwa kama mitume.
When you are well equipped, walking on that road, you will be like the disciples. They were bold.
Walikuwa wajasiri, walikuwa na nguvu, waliwekwa gerezani, walikuwa wanamsifu Mungu.
They were strong. Put in prison. They were praising God. The Bible says Paul and Silas, when they were put in jail, they were not mourning.
Biblia inasema Paulo na Sila walipokuwa gerezani hawakuwa wanaomboleza, hawakuwa wanalia, walikuwa wanafurahi, walikuwa wanaimba kwa sababu walijawa na Roho.
They were not crying. They were rejoicing. They were singing because they were full of the Holy Spirit. They were rejoicing because they were suffering for their faith.
Walikuwa wanafurahi kwa sababu waliteseka kwa ajili ya imani yao.
And this is the church that the Lord is preparing.
Na hilo ndilo kanisa ambalo Bwana anaandaa.
Whether it is jail, whether it is prison, whether it is persecution, I want to encourage you, We need to be a strong church.
Hata kama ni gerezani, hata kama ni gerezani, hata kama ni mateso, nataka Njia moja. Tunafaa kuwa kanisa imara.
We need to be a prepared people.
Tunataka kuwa watu walioandaliwa.
And this is the time I'm calling the believers.
Na huu ndio wakati ninawaita waumini.
This is a time not to be weak.
Huu sio wakati wa kuwa dhaifu.
This is not the time to be self-pity.
Huu sio wakati wa kujihurumia.
This is not the time to be blind.
Huu sio wakati wa kuwa kipofu.
This is the time to be equipped.
Huu ni wakati wa kuvika.
This is the time to swallow the gospel.
Huu ni wakati wa kumeza Injili.
This is the time to make sure you are full of the Holy Spirit as you walk on the narrow road.
Huu ni wakati wa kuhakikisha umejawa na Roho Mtakatifu unapotembelea njia nyembamba.
Hallelujah.
Haleluya.
Wide is the road that goes to destruction.
Njia ni pana iendayo upotevuni, na watu wanaopitia hiyo njia wanatafuta mambo mepesi, wanataka mambo rahisi rahisi, wanataka wokovu rahisi, wanataka mambo rahisi, wanataka kucheza, wanataka injili nyepesi, wanataka injili ya baraka.
And the people going on that road, they are looking things to be easy. They want easy things. They want easy salvation. They want easy things. They want to dance. They want that easy gospel. They want the gospel of blessings. They receive, it's like business with God.
Ni kama kufanya biashara na Mungu,
But God is building a serious church.
lakini Mungu analijenga kanisa la kumaanisha.
In verse 14 says, Matthew chapter 7, 14 says, because narrow is the gate
Mstari wa 14 inasema, Mathayo 7:14, bali mlango ni mwembamba
and difficult is the way
na njia imesonga iendayo uzimani.
which leads to life. Can I repeat again, brothers?
Nirudie tena,
I can see Virginia is listening.
naona Virginia anasikiliza.
I can see Simon is saying amen.
Naona Simon anasema amina.
I can see Nancy Moody saying so powerful.
Naona Nancy Muli anasema neno lina nguvu.
Write it again, it is very powerful.
Andika tena Nancy, ina nguvu.
Now listen what the Lord says.
Sasa sikiliza vile Bwana anasema.
Because narrow is the gate
Maana mlango ni mwembamba
and difficult is the way
na njia imesonga iendayo uzimani.
that leads to life. Si kwamba mambo itakuwa mepesi,
Not that things will be simple.
mambo yatakuwa magumu.
Things will be harder.
Njia inaendelea kuwa nyembamba, inaendelea kuwa ngumu.
The road will become narrower. It will be difficult.
Is that what you read?
Hivyo ndivyo unasoma?
That is what my Bible is telling me.
Hivyo ndivyo Biblia yangu inaniambia.
Very few people read these scriptures.
Watu wachache husoma haya maandiko.
People always read the scriptures of consolation.
Watu hupenda kusoma maandiko ya kuwafariji.
They always want to be encouraged.
Wanataka tu kutiwa moyo.
They want Jeremiah 29 verse 11.
Wanataka Yeremia 29 mstari wa 11.
They want Isaiah chapter what is it that says no weapon formed against me will never prosper. They
Hiyo Isaya inayosema hakuna silaha iliyoandaliwa juu yangu itakayofanikiwa.
want, and they will come from one day and be scattered in seven ways.
Na watakuja kupitia njia moja, watatawanywa kwa njia saba.
But today now I want to remind you the other part of the Bible.
Lakini nataka nikukumbushe sehemu ya pili ya Biblia,
Because these are the last days.
kwa sababu hizi ni siku za mwisho.
These are the prophecies of the last days.
Huu ni unabii wa siku za mwisho,
That we must enter into the narrow gate.
kwamba lazima tupitie mlango mwembamba,
Because wide is the gate and many want to walk in.
kwa sababu mpana ni ule uendao upotevuni na wengi wanaitafuta.
And as I close this preaching, you must ask yourself, what road am I walking in?
Na ninapomaliza mahubiri haya, lazima ujiulize, mimi ninatembelea katika njia gani?
That's why everybody wants prayers.
Ndio maana kila mtu anataka maombi.
And everybody wants problems to go.
Ndio maana kila mtu anataka shida ziende.
Prayers to chase the problems.
Maombi yafukuze shida.
Some of these problems will not go.
Baadhi ya hizi shida hazitaenda, zitakuwa mwiba wako ili zikudumishe katika hii njia.
They shall be your thorn to keep you on this road. I want to remind you, Paul, he had a thorn in the flesh.
Nataka kukukumbusha, Paulo alikuwa na mwiba mwilini mwake, na huyu mtu alikuwa mtume na alikuwa mtu mwombaji.
And this man was an apostle. And this man was a prayerful man. The Bible says he sought the Lord 3 times.
Biblia inasema alimtafuta Bwana mara tatu, lakini alipata jawabu nzuri.
But he had a very wonderful answer. My brother Paul, this thorn is going nowhere.
Akaambiwa, ndugu Paulo, huu mwiba hautaondoka, maumivu haya yatakaa, kwa sababu haya maumivu yakiondoka, utamezwa na kiburi, utakuwa mhubiri mjeuri.
This pain will stay. Because if this pain goes, you shall be swallowed by pride. You shall be an arrogant preacher. For you to be contained, you need that thorn in your life.
Lakini ili wewe udumu, unahitaji huo mwiba maishani mwako.
But when you stay on my grace,
Lakini ukikaa katika neema yangu, ukikaa katika hii
when you stay on this road, When you stay on this gospel, my grace will be sufficient.
Ukikaa katika hii Injili, neema yangu itakutosha.
In that grace, you will not feel pain.
Katika hiyo neema hautahisi maumivu.
In that grace, the grace will be sufficient.
Katika hiyo neema, neema itakutosha.
People will not know how you survive.
Watu hata hawatajua unaishije, kwa sababu sio Paulo tena, ni mimi ninayeishi ndani ya Paulo, sio mimi tena, ni Yesu.
Because it is not Paul. It is me living in Paul. It has nothing about me. It's all about Jesus. And I'm calling the church, desire what road you want to walk on.
Na ninaliita kanisa, tamani kuchagua ile njia unataka kutembelea.
Life is not becoming easy.
Maisha hayatakuwa mepesi.
Today it is Corona.
Leo ni corona,
We don't know what comes ahead.
hatujui kitakachojiri,
We don't know what man is preparing.
hatujui watu wanaandaa nini.
All these are man-made.
Hizi vitu zote zinatengenezwa na watu.
All these are demonic forces.
Hizi vitu zote ni nguvu za kimapepo.
All these are the wisdom of men.
Haya yote ni ujuzi wa kibinadamu.
But in all this that is happening,
Lakini katika haya yote yanayotokea,
God will reserve us.
Mungu atatuhifadhi.
God will work with us.
Mungu atatembea nasi.
The church will be hidden in him.
Kanisa litafichwa ndani yake.
Let us all fix our eyes on Jesus.
Wote tuweke macho yetu kwa Yesu
And let us be like the church in the book of Acts.
na tuwe kama kanisa katika kitabu cha Matendo.
This church was growing.
Kanisa hili lilikuwa, amina.
Hallelujah. The church had authority and power.
Kanisa lilikuwa na mamlaka na nguvu.
There was revival.
Kulikuwa na uamsho.
People were giving their lives.
Watu waliyatoa maisha yao.
People were selling their property.
Watu waliuza vitu vyao.
People were eating in fellowship.
Watu walikula katika shirika.
I even today reaching out.
Na leo ninawaiteni nyinyi wa Kristo,
You Christians, don't allow your other Christians to sleep hungry.
msiruhusu Wakristo wenzenu walale njaa.
Let's share the little we have.
Tushirikiane kidogo tulicho nacho.
This is the time in the book of Acts.
Huu ndio wakati wa kitabu cha Matendo ya Mitume.
I close by reading the same chapter 4
Ninamalizia kwa kusoma sura hiyo ya 4,
because you are storing so much for yourself.
kwa sababu unajiwekea na kujikusanyia sana.
This is not time to store for yourself.
Huu sio wakati wa kujikusanyia.
This is the time to live the life of the church.
Huu ni wakati wa kuishi maisha ya kanisa.
Those that has shared with those that didn't have.
Waliokuwa navyo walishirikiana na wasiokuwa navyo.
The Bible says in verse 34, nor was there anyone among them who lacked.
Biblia inasema katika mstari wa 34, wala hapakuwa na mtu mmoja ali miongoni mwao mwenye mahitaji,
For all who were possessors of lands
kwa sababu wote waliokuwa na viwanja nao manyumba waliviuza,
or houses sold them and brought the proceeds of the things that were sold
wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa,
and laid them at the apostles' feet.
wakaiweka katika miguu ya mitume.
And they distributed to each as anyone had needs.
Kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji.
This is the life of the church.
Haya ndiyo maisha ya kanisa.
Please, if you have a lot,
Tafadhali, kama unavyo vingi, ninakuita leo.
I'm calling you today. There are hungry people somewhere.
Kuna watu wenye njaa mahali.
I know them, you may not know them.
Ninaweza kuwajua, wewe unaweza usiwajue.
That's why they brought what they had in the apostles' feet.
Ndio maana walileta walivyokuwa navyo miguuni mwa mitume.
They brought in the leadership.
Walileta kwa uongozi,
And the leaders distributed.
nao viongozi wakagawa,
Because the church has no corruption.
kwa sababu kanisa halina ufisadi.
And if you are corrupt, I rebuke you today.
Na kama wewe ni mfisadi na kukemea leo,
You cannot be in the church and you are corrupt.
na hawezi kuwa kanisani ukiwa fisadi.
Let corruption be mentioned in the world.
Wacha ufisadi utajwe huko nje,
But transparency must be in the house of God.
lakini weupe lazima uwe nyumbani mwa Bwana.
Bring the food that you have.
Leta chakula ulionayo.
If you have more clothes, if you have more maize meal, whatever you have, please let's bring together.
Kama una nguo nyingi, kama una unga, chochote ulicho nacho, tuleteni pamoja,
And we shall share to brothers and sisters
na tutagawana na ndugu na dada ambao wanalala njaa,
who are sleeping hungry. Because this is the time of the church.
kwa sababu huu ndio wakati wa kanisa, na Mungu anatuita tuishi hayo maisha, na hiyo ndio Injili.
And God is calling us to live that life. And that is the gospel. Hallelujah. I'll continue with this gospel.
Haleluya. Nitaendelea na hii Injili hata Jumapili ijayo, hata mwezi ujao, hata mwaka ujao.
Even on Sunday, even on next month, even next year. This is the gospel.
Hii ndio Injili.
Jesus wants to build a strong church.
Yesu anataka kujenga kanisa imara,
A people that will portray the flame of Jesus.
watu watakaoonyesha sura ya Yesu,
People carrying the gift of the Spirit.
watu wabebao karama za Roho, watu wanaobeba uzima wa watu wanaobeba manukato ya Yesu.
People carrying the life of Christ. People Carrying the perfume of Jesus. This is the church the Lord is raising up.
Hilo ndilo kanisa Mungu analiinua, na hiyo ndio injili ya leo.
And this is the gospel of today. May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
May the Lord continue to minister to you.
Bwana aendelee kuwahudumia.
If you have heard that word, may the Holy Spirit help you not to be a listener, but to be a doer of the word.
Kama umesikia hilo neno, Roho Mtakatifu akusaidie. Usiwe tu msikizaji, lakini uwe mtendaji wa neno.
I have faith in my heart.
Nina imani moyoni mwangu, huu ndio wakati wa kanisa imara,
This is the time of a strong church. And God will raise men like this
na Mungu atawainua watu kama hao hapa Afrika, hata bara Asia, hata Marekani, hata huko visiwani, kila mahali, watu wenye moyo mmoja, watu wenye nia moja.
in Africa, in Asia, in America, in the islands, everywhere, the people of the same heart, the same people of the same mind. Do you remember what God told Elijah?
Unakumbuka Mungu alivyomwambia Eliya
When Elijah slept on a sycamore tree to die,
wakati Eliya alilala kwenye mti karibu na mti akisubiri kufa, alipofikiri wa manabii wote wamekufa
when men of God, the prophets, were killed, and he thought he is the only one, and he told God, even me, kill me.
na akafikiri ni yeye tu amebaki, akamwambia Mungu, hata mimi niue.
I love the words of God to Elijah.
Ninapenda maneno aliyomwambia Mungu Eliya, na hayo ndiyo maneno nataka kukuambia leo.
And these are the words I want to tell you today. The Lord said to Elijah,
Mungu akamwambia Eliya,
I have more than 7,000 men
ninao zaidi ya watu 7,000
who has not bowed to Baal.
ambao hawajamsujudu Baali.
There are men somewhere who are looking for the truth, who are living the truth.
Kuna watu mahali wanaoitafuta kweli, wanaoishi kweli.
God will bring them together because the Lord is bringing his church together.
Mungu atawaleta pamoja, kwa sababu Mungu analeta kanisa lake pamoja.
Because soon and very soon, he is coming to take us home.
Maana hivi karibuni yuaja kutupeleka nyumbani.
Come, Lord Jesus.
Njoo Bwana Yesu.
May the Lord bless you today.
Bwana awabariki leo, mkae vizuri, mkae mmeungamanika.
Stay well. Stay connected. I want to pray for you from wherever you are.
Nataka kukuombea popote ulipo.
Maybe you are weak spiritually.
Labda rohoni wewe ni dhaifu, mwamini Mungu sasa hivi.
Believe God right now. Maybe you are discouraged.
Labda umevunjika moyo, mwamini Mungu sasa hivi.
Believe God right now. Maybe you have lost the vision of the gospel.
Labda umepoteza maono ya Injili, mwamini Mungu sasa hivi.
Believe God right now. Maybe you have compromised the gospel.
Labda umekubaliana mahali fulani, mwamini Mungu sasa hivi.
Believe God right now. I want to believe God now.
Nataka kumwamini Mungu.
Father, in the name of Jesus, I have spoken your word.
Baba, katika jina la Yesu, nimelinena neno lako, na ninajua kwa Roho Mtakatifu neno la Mungu halina mipaka.
And I know by the Holy Spirit, the word of God has no barrier. Let this word go.
Acha hili neno liende, liende kwa Waafrika, liende kwa Wahindi, liende kwa mataifa ya dunia, ukainenee dunia leo kupitia neno la Injili.
Go to the African people. Go to the Indian people. Go to the nations of the world. May you speak to the world today through the word of the gospel. May the life of Jesus, may the life of the church be admired by your people.
Hebu uzima wa Yesu, hebu uhai wa kanisa ukatamaniwe na watu wako.
Work in the life of men.
Fanye kazi maishani mwa watu, wahuishe, wahuishe Bwana, wainue tena Bwana, wale ambao ni wagonjwa milini mwao.
Revive them. Stir them, Lord. Lift them again, Lord. And those who are sick in their bodies, this word carries the healing.
Neno hili linabeba uponyaji.
I send a word of healing.
Ninatuma neno la uponyaji.
Those in hospital, I speak healing to them.
Wale wako mahospitalini, ninanena uponyaji kwao.
Those sick at home, I speak healing to them.
Wale wagonjwa manyumbani, ninanena uponyaji katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Thank you, Father, for lifting up your people.
Asante Baba kwa kuwainua watu wako.
Those that are crying, they have lost their beloved.
Wale ambao wanalia, wamepoteza wapendwa, ninatuma faraja zako katika jina la Yesu.
I send your consolation in the name of Jesus. Thank you, my God. You are doing miracles.
Asante Mungu wangu, unafanya miujiza, ukawalinde watu wako tokana na janga hili Bwana.
May you protect your people from this pandemic, Lord. May this animal die, Lord.
Hebu mnyama huu akafe, watu wako wakae huru kuihubiri Injili.
Let your people be free to preach the gospel. Thank you, Lord, for your protection.
Asante Bwana kwa ulinzi wako.
Thank you for reviving your church.
Asante kwa kuhuisha kanisa.
Lord, I pray that you shall give us a chance to go back to the house of worship.
Baba, ninaomba kwamba utatupa nafasi ya kurudi katika nyumba za ibada
That, God, we can continue with your ministry.
ili Mungu tukaendelee na huduma.
We thank you today, Father.
Tunakushukuru leo Baba, tunakupa sifa zote, tunakupa utukufu wote katika jina kuu la Yesu.
We give you all the praise and we give you all the glory. In Jesus' mighty name. Amen. I know that God is healing.
Amen.
Najua Mungu anaponya.
I know that God is touching lives.
Najua Mungu anagusa maisha.
If God has touched you, if God has spoken to you, please write to us.
Kama Mungu amekugusa, kama Mungu amekunenea, tafadhali tuandikie.
You can write on our Facebook page.
Unaweza kuandika kwenye ukurasa wetu wa Facebook.
My even number is on the page.
Hata namba yangu iko kwenye Facebook.
You can write a message to me.
Unaweza kuniandikia.
I can pray with you if you need prayers.
Naweza kuomba na wewe kama unahitaji maombi.
I have faith this morning that God has touched many people.
Nina imani asubuhi ya leo kwamba Mungu amegusa watu wengi.
I know, I know, and I know that God has done miracles.
Ninajua na ninajua kwamba Mungu ametenda miujiza katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I want to remind you that by 4:30 East African time,
Nawakumbusha saa 10:30 saa za Afrika Mashariki
I will be speaking on Kingdom TV.
nitakuwa kwenye channel ya Kingdom TV.
Please tune on.
Tafadhali jiunge, sikia hiyo injili, ni neno la Mungu.
Hear that gospel. It is the word of God. And I want to continue encouraging the church and the leaders.
Nataka kuendelea kuwatia moyo kanisa na viongozi.
Our virtual conference is coming next month.
Kongamano letu la mtandaoni linakuja mwezi ujao,
And all the Kenyans, we are blessed.
na Wakenya wote tumebarikiwa.
This time we are going to go to televise this message.
Wakati huu tutaweka ujumbe huu kwenye runinga
And we are using the MBCI television.
na tutakuwa tunatumia ile channel ya MBCI,
MBCI television.
MBCI Television
MBCI has a wider network.
ina mtandao mpana
And I believe it will be able to be seen through the 47 counties.
na ninaamini itaweza kuwafikia wote katika kaunti 47.
So from the 4th of May,
Kwa hiyo kuanzia tarehe 4 mwezi wa 5
we shall be on air on that television.
tutakuwa hewani kupitia hiyo runinga.
We shall tell you more about it.
Tutawaambia mengi zaidi,
But I want you to ask you to pray for that meeting.
lakini nawaomba tuombee huo mkutano.
That meeting will bring change to many people.
Huo mkutano utaleta mabadiliko kwa wengi.
Remember, we have our week service.
Kumbuka tuna mkutano wetu wa katikati ya juma.
Every Wednesday we have the midweek service,
Kila Jumatano tuna mkutano wa katikati ya juma saa 1:30 jioni.
7:30 in the evening. I'm calling all the Christians.
Ninawaita Wakristo wote, tafadhali hakikisha umejiunga, na hata vijana.
Make sure you connect. And also young people, we have the youth meeting Friday at 7:30 again.
Tuna mkutano wa vijana saa 1:30 siku ya Ijumaa.
The church is still on.
Kanisa linaendelea
Even if the buildings are closed, the church will never be closed.
hata kama majengo yamefungwa, kanisa halitawahi fungwa.
So if you love the church, connect on air.
Kwa hiyo kama unapenda kanisa, wewe jiunge hewani.
May God bless you.
Mungu wetu awabariki.
Now it is time to bless the Lord.
Na sasa ni wakati wa kumbariki Bwana.
We want to give our offering right now.
Tunataka kutoa sadaka zetu,
And our offering is also given online.
na sadaka zetu pia tunatuma kwenye mtandao, na hapo
And on that line, you will see the details of the bank.
kwenye ukurasa wetu utaona details za bank, utaona paybill yetu, utaona account number.
You will see the pay bill. You will see the account number. Please use that pay bill and account number.
Tafadhali tumia namba hizo,
Send your offering to the Lord.
tuma sadaka yako kwa Bwana.
I have realized and I'm concerned.
Nimegundua na hilo linanipa,
There are people who give to God when they go to the building.
kuna watu huwa wanamtolea Bwana wanapokuwa kwenye majengo.
The Lord is not in the building.
Bwana hayuko kwenye majengo.
The Lord is wherever his word is spoken.
Bwana yupo popote neno lake linapohubiriwa.
And if you belong to the church, you cannot keep God's money.
Na kama wewe ni wa kanisa, hauwezi kuendelea kukaa na pesa za Mungu.
You cannot say that because we don't go to church, I cannot give.
Huwezi kusema kwa sababu hatuendi kanisani siwezi kutoa.
That is a religious spirit, and that needs to be dealt with.
Hiyo ni roho ya kidini na hiyo inafaa ikabilianwe nayo.
So I want to encourage you, my brother.
Kwa hiyo nakutia moyo ndugu,
Please and encourage this ministry to continue.
tafadhali tutie nguvu huduma hii iendelee.
The message is still going on.
Ujumbe unaendelea.
Enable the church to continue.
Wezesha kanisa kuendelea.
I can see people have started to send their offering.
Naweza kuona watu wameanza kutuma sadaka zao.
I have a brother who sent 1,000 shillings every Sunday.
Ninaye ndugu ambaye huwa anatuma 1,000 kila Jumapili.
Brother Mureithi, may God bless you so much.
Ndugu wetu Mureithi, Mungu akubariki sana.
You have continued to be a faithful steward.
Umeendelea kuwa wakili mwaminifu.
Please, from wherever you are, I'm giving you time.
Popote mtu alipo, ninawapa nafasi.
I want to call the worship team to come and sing one song as I give you time to To write your check, not even writing your check, but to send your money to the account.
Nataka kuwaita waimbaji waje waimbe wimbo mmoja Ninapokupa nafasi ya kuandika, ya kutuma pesa yako kwenye account.
God bless you.
Mungu wetu awabariki.
As you bless the Lord, you can see the more the church was growing,
Mnapoendelea kumbariki Bwana, unaweza kuona vile kanisa lilizidi kukua, kutoa hakukuwa shida.
giving was not a problem. They gave what they have.
Walitoa walichokuwa nacho.
The Lord never asks you to give what you don't have.
Bwana hawezi kukuomba utoe kile hauna, lakini siku zote kumbuka, hata wale watumishi wakuu wa Biblia
But you always remember, even those great men of the Bible, they were tested by giving, not receiving.
walijaribiwa kwa kutoa, sio kwa kupokea.
The Bible says it is more blessed to give than to receive.
Biblia inasema ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea.
The book of chapter 8 of Corinthians,
Kitabu cha Wakorintho sura ya 8,
those churches of Macedonia were poor churches,
wale watu wa Macedonia walikuwa watu maskini,
but they did not want to be left behind in giving.
lakini hawakutaka kubaki nyuma katika kutoa.
The grace of God consumed their lives,
Neema ya Mungu iliyameza maisha yao.
and they were giving to God.
Walikuwa wanamtolea Bwana, walikuwa wanamwambia mtume, turuhusu hata sisi tutoe kidogo tulicho nacho, tunataka kuwa sehemu ya huduma.
They were telling the apostle, allow us to give the little we have. We want to be part of the ministry. My sister, wherever you are, the little you have, give for the work of God.
Dada yangu, popote ulipo, kidogo ulicho nacho toa kwa ajili ya kazi ya Bwana, kuwa sehemu ya hii huduma na Mungu atakubariki.
Be part of this ministry, and the Lord will bless you. Thank you very much. Have a wonderful week.
Asanteni sana, muwe na juma nzuri.
I may not come back here, but I love you so much.
Labda sitarudi tena hapa, lakini nawapenda sana.
Please remember, 4:30 Kingdom TV.
Tafadhali kumbuka saa 10:30 Kingdom TV, tuendelee kuionea njaa Injili.
Let us hunger for the gospel. Amen.
Amen.
God bless you all.
Mungu awabariki sana katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Come on, let's worship the Lord.
Amen.
Hallelujah. We love Jesus. With a heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. I will bless thee, I will bless thee, O Lord. With a heart of thanksgiving, with a heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. Sing, I will bless thee, O Lord. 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 With a heart of thanksgiving, with a heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. With my hands lifted up, with my hands lifted up, and my mind full of praise. With a heart of thanksgiving, with a heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord.
Thank you for watching us, and may the Lord bless you as you continue the week. Amen.
We are done.
Amen.
Amen. Elfu yangu moja nimetumiwa. Every Sunday this boy sends us